Wa kwanza eh? Ni nani? Nani? Ah, kumbe mmeona. Haya, mshindi wetu wa kwanza ni Zanaki.
Secondary School ndio washindi wetu wa kwanza Uwezo Award 2018. Makofi mengi mengi kwao. Safi sana. Wow, yes. Taratibu, taratibu, asanteni. Hongereni sana. Safi sana. Hongereni sana Zanaki Secondary School. Pateni picha pamoja na mgeni rasmi. Mwalimu kutoka Zanaki pia tunamkaribisha. Makofi mengi mengi kwao Zanaki. Yule mwakilishi kutoka Zanaki, tungependa sasa tusikie
Jamani wapendwa, umeona raha ya ushindi eh? Wanafunzi hawa wanalia kwa furaha, wapigieni makofi. Okay, asante. Sasa pamoja na kuwa tulieni, tulieni, tulieni. Pamoja na kuwa washindi wa kwanza, pamoja na kuwa washindi wa kwanza wamepata mifuko mitano ya simenti, lakini pia wamepata tripu ya siku 3 kwenda National Park Tanzania.
mambo mazuri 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 tu. Natumaini changamoto inakuja kwa zile shule ambazo zimeshika nafasi ya pili na kuendelea.
Aya, na pia wanapata novo za kwenda kusoma. Nitazungumza katika speech yangu, mtasikia nimesema ni mtunzi wa vitabu, mtakiwa msome pia kujifunza zaidi. Naomba sasa hapa kila mmoja aje achukue zawadi yake.
Wakati wanapiga picha, Zanaki walikuwa washindi wa kwanza mwaka 2016. Mwaka 2017 hawakushinda. Mwaka huu wamerudi kwa kasi zaidi. Kabla mjaondoka, naomba nipate neno moja tu kutoka kwa mwakilishi wa Tanzania Tourist Board. Kabla mjaondoka Zanaki, ningependa TTB waongee kidogo dakika moja kuhusu hiyo zawadi. TTB, tafadhali.
Asante tena. Raha ya ushindi ni nini? Umeona raha ya ushindi? Sisi kama bodi ya utalii ambao tunahusika na kutangaza vituo vya utalii, hawa washindi, mshindi namba 1 tutawapeleka katika vituo vya utalii kwa ajili ya kuonea vituo vyoko. Lakini mkiwa kule tutaandaa maswali, tutaandaa maswali kidogo tu, tutauliza maswali kidogo kidogo, itatumika katika ufahamu. Kweli hongereni sana. Tuhakikishe utalii wa ndani unaanza na mimi na wewe. Mwaka kesho tutaangalia kama mtafanya vizuri zaidi, tunaweza tukapambana na wakaenda mshindi namba 1, namba 2, namba 3. Msiende tu namba 1, pambaneni, pambaneni ili tuweze kufanikisha. Tunataka wengi wengi waende, lakini mwaka huu tuanze na mshindi namba 1, mwakani au mwaka unaofuata namba 1, namba 2, namba 3. Lengo ni kutangaza utalii. Asanteni sana.
Mwakilishi kutoka Zanaki, karibu.
Acha nitashika. Okay, mambo zenu wakubwa, shikamoni. Okay, kwa majina naitwa Umi Heri Bilinje, ni mwanafunzi kutoka Zanaki Secondary School na pia ni mwenyekiti wa Ilala Cluster UNCTN. Kabla ya kuanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia sisi wanafunzi wote pia na walimu wetu juhudi na nguvu za kuweza kutusaidia, kutushawishi na kutuhimiza katika kutimiza malengo haya yote ambayo Uwezo Awards yameweza kutufanya mpaka tukayatimiza. Na natumaini nyie wote mmefurahia ushindi wetu, kwa sababu hata sisi tumefurahia ushindi wa wengi wenu hapa, na tumeweza kuonyesha kipaji chetu pale cha kushangilia, japokuwa hatukuja hapa stejini. Okay. So kwa kuanza kabisa na kuongelea project yetu, kwanza kabisa project yetu inaitwa Vijana Kwanza Initiative, kwa kifupi inaitwa VIKIO, ambayo kwa sasa ni organization ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenzetu kimazingira na kiafya. Okay, tumeanzaje? Kwa kwanza kabisa tulikuwa hatuna hata shilingi, tulikuwa hatujui idea yoyote ya kuanza nayo. Tukasema okay, tuanze kufanya brainstorming kila mwanafunzi. Tukaja na idea kwamba tusaidie watu ambao wanajihusisha na masuala ya ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Hilo wazo at first halikukubalika shuleni kwetu kwa sababu mwalimu hakutaka tutoke nje ya shule kwa sababu sisi tulikuwa wanafunzi, na hakutaka tufanye vitu ambavyo serikali yetu isingekuwa karibu na serikali yetu ya elimu, I mean education policy ya Tanzania. Yeah. So mwalimu akatusaidia kutafuta mawazo tofauti tofauti. Sisi wenyewe wanafunzi tukasema okay, fine, let's do hapa shuleni. Tukaanza kufanya mradi wa sanitation and hygiene. Tukachukua nafasi ya kutumia vifaa vilivyokuwepo shuleni, I mean resources kama kompyuta, kwa wanafunzi tuliokuwa nao nikiwemo na mimi wenye ujuzi wa kufundisha masuala ya kompyuta ICT. Nikachukua ujuzi wangu na kuwafundisha wanafunzi wenzangu jinsi gani ya kutengeneza website katika kutatua matatizo mbalimbali yanayokwaza jamii yetu kupitia Sustainable Development Goals za United Nations. Kwa kupitia hivyo tukaweza kufundraise shilingi 35,000 tu, ambao wanafunzi waliweza kupata training kwa kila mwanafunzi shilingi 500. Hiyo shilingi 35,000 ilitusaidia sisi kuwa kama ni mtaji au capital mojawapo ya kuanzisha au kutekeleza mradi wetu. Hiyo shilingi 35,000 tukaweza kununua vifaa vya kutengenezea bracelet, I mean kacha za mkononi. Wanafunzi wenyewe tulitengeneza hizo bracelet, na ni mwanafunzi ambaye alitufundisha sisi kutengeneza hizo bracelet. Hizo bracelet tulizozitengeneza, kila mwanafunzi alitakiwa auze bracelet 5 ili aweze kupata shilingi 5,000 na kutuletea. So kila mwanafunzi aliweza kuparticipate na kila mwanafunzi aliweza kuuza bracelet tano tano, ambayo kwa ujumla tukapata shilingi 85,000. So mtaji wetu ulikuwa shilingi 80,000. So mtaji wetu ulikuwa shilingi 35,000 ambayo ikazalisha 80,000, I mean 80,000 kamili. So ile 80,000 tukaweka pembeni, tukaja na wazo lingine ambao tufanye talent, I mean showcase ya talent kwa wanafunzi, ambayo tuliweza kupata kiasi cha 120,000. After that tukaja sasa katika kutimiza mradi wetu. Tukanunua vifaa tofauti ambavyo viliwasaidia wanafunzi katika masuala ya mazingira, ikiwemo na dustbin, ndoo za maji ambayo shule yetu vilikuwa hakuna kabisa. Yaani Zanaki ni Zanaki tu. Yaani mnaweza mkasema ni shule ya vipaji, lakini katika upande wa mazingira ilikuwa zero. So tuliweza kuwapatia wanafunzi, I mean shule yetu, vifaa vya usafi ikiwemo ndoo za chooni ambayo kulikuwa hakuna ndoo, wanafunzi wanaingia na makopo ya plastic, wakimaliza haja zao wanatupa mule, ambavyo vinaziba. So cha kufanya tukatoa elimu, then tukafanya sisi wenyewe usafi ili kuwa kama, I mean, kutoa kama mfano kwa wanafunzi wenzetu kwamba wanafunzi tunaweza tukiwezeshwa. So baada ya hapo
Makofi mengi mengi kwao. Hongereni sana Zanaki Secondary School. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante. Yes, kwa wakati tutafanya teachers recognition pamoja na coordinator wa Great Hope Foundation na mgeni wetu rasmi watatufanyia hizi recognition.